Kama ulikuwa huwezi kutembea, tembea, ndio umeisha pona.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama ndani ya miaka 5 alikuwa hawezi kutembea kabisa bila miaka 5 bila kutumia hii fimbo.
Miaka 5. Nini kimetokea?
Baada ya maombi tu mama amesimama na akaanza kutembea mwenyewe.
Njoo hapa, njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Kama una gongo inua juu.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu kaka kwa miezi 3 alikuwa anatumia hili gongo kutembelea mtume.
Miezi 3.
Miezi 3 baada ya maombi mtume anakimbia.
Anakimbia.
Ndiyo mtume.
Ndio huyo.
Ndiyo mtume.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Miujiza kila mahali. Usizubae, nikikwambia tembea we tembea. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba ndani ya miaka 3 alikuwa hawezi kutembea kabisa. Alikuwa amepoza upande mmoja.
Miaka 3.
Miaka 3.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi tu baba amesimama na akaanza kutembea mwenyewe.
Njoo, amekujaje leo?
Amekuja na ndugu yake.
Yuko wapi alikuleta?
Naomba ndugu yake aje.
Aje, aje, aje. Alikuwa anatumia fimbo.
Alikuwa anatumia fimbo, Apostle.
Na ndugu yake yuko wapi? Kimbia. Tembea baba, tembea.
Mtume, kuna muujiza mwingine. Mama kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea pasipo kutumia gongo.
Nini imetokea hapa? Mwaka mzima.
Mwaka mzima, sasa hivi mara baada ya maombi anatembea.
Pigia Yesu makofi. Mama. Mama. Baba huyo hapa alikuwa tembei huyo. Yuko wapi mke wake? Uko naye mama? Uko naye? Ni nani yako?
Ni mume wangu.
Haya, alikujaje? Alikuwa anatumia hiyo fimbo?
Anatembelea fimbo.
Alafu tembea, ulikuwa unatembea baba? Ulikuwa unatumia fimbo. Bila fimbo ulikuwa huwezi. Panda hapa juu sasa. Panda hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada na mwaka mzima mume wake alimwacha na aliondoka na mtoto.
Yuko wapi?
Huyu hapa dada.
Aliondoka na mtoto.
Ndio mtume. Lakini baada ya kuachilia upako mume kampigia simu kamwambia nipo nyumbani kwa mama yako na kusubiri.
Mume ameshafika nyumbani.
Ndio mtume.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama miaka 20 alikuwa hawezi kutembea bila ili gongo.
Aha.
Baada ya maombi mama amesimama na akaanza kutembea mwenyewe.
Miaka 20. Miaka 20.
Ndio Apostle.
Njoo mama. Inua juu, tembea njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza?
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama bila hii fimbo mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea.
Bila fimbo mwaka mzima.
Bila fimbo hawezi kutembea.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi mara baada ya maombi ameweza kutembea mtume. Ndiyo mtume.
Njoo mama.
Hapo mwingine hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nini imetokea?
Mama huyu miaka 15 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe tumboni.
Aha.
Baada ya maombi tu ule uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa. Huyu mama mwaka mzima anatumia hilo gongo. Sasa anaweza kutembea. Njoo mama. Tembea. Tembea, njoo. Usiogope. Usiogope. Hivi ninavyokuambia ugonjwa unakuogopa.
Mtume, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama huyu toka mwezi wa 7 alikuwa amevunjika mguu, alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Toka mwezi wa 7.
Ndiyo mtume.
Ulikuwa unatembeaje mama?
Na magongo mawili.
Yako wapi?
Nimekuja na moja.
Haya, nini kimetokea sasa?
Nimeweza kutembea.
Njoo. Inua juu.
Baba huyu mtume naye ndani ya muda mrefu alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Pigieni Yesu makofi. Nini imetokea?
Baada ya maombi sasa hivi babu anatembea mtume.
Tembea baba, njoo. Tembea. Pigieni Yesu makofi mazuri. Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada anasema alikuwa na uvimbe na uvimbe baada ya maombi umepotea, lakini pia alikuwa anavuja damu wakati anakuja, baada ya maombi damu
Pigia Yesu makofi. Damu haipo tena.
haipo tena.
Nani amekuponya?
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama amekuwa mganga wa kienyeji kwa zaidi ya miaka 20.
Miaka 20 mganga kienyeji.
Ndiyo mtume, na anasema hakuna faida yote aliyopata. Leo amebeba mikoba, anataka kuacha uganga.
Anaileta hapa, njoo.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nani mtenda miujiza? Njoo hapa. Yesu anaokoa watu wote.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Uganga unakufa. Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 5 alikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
Nini imetokea?
Mara baada ya upako uvimbe umepotea.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Mama, weka hapo. Umesamehewa na unaponywa. Uganga wa kienyeji umekwisha.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka hapa kwa miaka 7 alikuwa anatafuta ajira na alikuwa anatafuta hata kuitwa kwenye interview, lakini haijatokea.
Alikuwa haitwi.
Alikuwa haitwi kabisa. Lakini baada tu ya maombi sasa hivi amepigiwa simu aende Jumatatu kwenye usaili.
Jumatatu aende kwenye.
Kwenye usaili.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Kazi zitakutafuta popote. Hata ukiwa kanisani hapa zitakusumbua. Nenda ukafanikiwe.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa miaka 2 maziwa yake alikuwa anatoa, kifua chake anatoa maziwa na hana mtoto. Baada ya maombi anaminya maziwa yake hayatoki mtume.
Mama minya.
Hayatoi tena.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nyinyi wote mmefunguliwa. Mmeponywa katika jina la Yesu Kristo. Anza kuona. Umepona. Mama, ulikuwa unatumia hii. Sema wote inua juu magongo. Inua juu. Sema nimepona. Sema nimepona. Kwa jina la Yesu. Pale ulipo kila mmoja tupa mbele yako. Tupa. Tupa. Haya, niangalie mimi, fanya hivi. Kwa jina, fanya hivi. Fanya hivi nyinyi ambao mlikuwa hamwezi kutembea. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Mtume muujiza hapa.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hey, baba, ulikuwa unatumia nini? Iko wapi gongo lako? Wewe ulikuwa unatumia magongo? Ulikuwa unatumia hii?
Hili hapa, hili hapa, hili hapa.
Hili hapa. Nani amekuponya?
Hilo hapo, hilo hapo la kwangu hilo.
La kwako hili. Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa unatembeaje baba? Tuonyeshe. Tuonyeshe ulikuwa unatumia wakati unakuja. Vile vile fanya vile vile.
Nilikuwa natembea hivi.
Hivyo. Hivyo ndio umekuja hivyo.
Hivi hivi, hivi hivi.
Haya sasa tupa. Niangalia. Twende. Haleluya. Naomba mwape viti hapa mpaka wapake mafuta. Mama umepona. Hutateseka tena. Mpaka wapake mafuta hapo. Baba tayari. Mama umepona bibi. Naenda pale mpaka mafuta. Nenda ukazae. Yuko wapi ambaye mke wake amemtafuta? Mume wake amemtafuta? Wewe uko unatumia gongo? Wewe uko unatumia magongo?
Natumia gongo ba mdogo, na kuna vitu vingine vya ajabu hivi hapa mwanao.
Vimetoka wapi?
Hivi vimetoka kwa waganga tangu
Unataka viendelee kuwa na wewe?
Hapana, sivitaki tena.
Unavitaka? Toa sasa. Haya. Na hivi.
Hivi. Mikono inakufa ganzi.
Haya. Mikono kuna kufa ganzi. Toa hivyo vitu. Lete mafuta. Unaona watu wanateseka. Haleluya. Kuanzia sasa hutateseka tena. Uwe na amani. Kuanzia leo umepona. Sema nimepona.
Nimepona.
Unaamini?
Naamini kwa jina la Bwana.
Haya, toa hivyo vitu. Weka hapa. Kazi za giza zimeharibiwa na wewe umefunguliwa. Mama, umepona kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ukapaka mafuta pale. Baba, umepona. Nenda ukapaka mafuta pale. Umepona. Nenda ukapaka mafuta pale. Funguka. Wewe ndio ulikuwa unafanya uganga. Umeona huna faida.
Hauna faida yoyote. Yaani mpaka nagombana na familia, nakataa kabisa kuanzia leo sitaki uganga tena.
Sema nakataa. Sema ukasema sitaki uganga tena.
Sitaki uganga tena.
Pigia Yesu makofi. Nyosha mikono juu, sema nakataa uganga na kazi zake zote, namkataa shetani na kazi zako, nampokea Yesu na kazi zake.
Nakataa uganga na kazi zake zote. Nakataa shetani na kazi zake zote. Nampokea Yesu na kazi zake.
Yesu asante kwa kunifia msalabani, kwa kunifia msalabani na kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Asante Yesu kwa kuniponya, kwa kunifia msalabani na kupokea leo uwe Bwana Mwokozi wangu.
Navunja maagano ya waganga na ya uganga.
Navunja maagano ya waganga na ya uganga.
Out! Mighty name of Jesus. Toka uganga. Mwachie mwanamke huyu. Roho za uaguzi. Out! Umefunguliwa.
Asante Mungu.
Nenda pale upake mafuta miguuni.
Apostle, dada hapa pia alikabidhiwa uganga mwaka jana.
Nini imetokea? Yuko wapi?
Huyu hapa mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi ameamua kuja kuleta vitu vya kiganga mtume.
Umeleta? Njoo navyo hapa.
Mtume muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 4 alikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
Aha.
Mara baada ya upako uvimbe umepotea.
Umeenda wapi uvimbe dada?
Siuoni baba.
Utafute vizuri. Nani amekuponya?
Haupo. Ni Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama alikuwa na uvimbe toka mwaka 2017 kwenye kizazi.
Aha.
Lakini mara baada ya maombi anautafuta uoni na anasema shahidi ni mume wake yupo.
Tafuta uvimbe, tafuta. Shahidi yuko wapi?
Yupo mume wake.
Mwambie aje. Mwambie hani njoo.
Hani njoo.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Hawa watu wametokea Dodoma kwa mara ya kwanza kabisa wanafika hapa leo.
Ndio.
Walipata taarifa zako kupitia radio, lakini anasema huyu kijana alikuwa na kansa kwa miaka 3 sehemu ya haja kubwa.
Ya haja kubwa.
Na amekuja hawezi kutembea, anashikiliwa na anainama hivi.
Ndio.
Baada ya maombi anakimbia, maumivu yameisha mtume.
Njoo, maumivu hamna tena. Kansa haipo tena. Umepona. Njoo. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama ametoka Dodoma.
Ndio.
Kwa muda wa miaka 16 alikuwa na uvimbe kama vile mtu mjamzito.
Ndio.
Lakini mara tu baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Tumboni.
Tumbo lilikuwaje ukubwa?
Lilikuwa nauma sana.
Minya sasa.
Nimeshapona.
Tafuta. Nani amekuponya?
Hamna.
Njoo hapa.
Yesu.
Pigia Yesu makofi.